Mama ndo umeniletea miwa.
Eh, mwanangu, nimekuletea miwa. Si unajua ndo vitu unavyopenda.
Kweli. Mke wangu.
Steve.
Naam.
Huyu nani?
Huyu mama.
Mama?
Ndio.
Amekuja kufanya nini?
Huyu tutakuwa naye humu ndani, amekuja tuishi wote hapa.
Hivi Steve unajielewa kweli? Wewe ushai kuona nimeleta ndugu yangu au mzazi wangu au unafikiri mimi wazazi sina?
Hamna, sio hivyo. Sasa huyu si mama yangu tu tunaishi naye hapa.
Mama yako ndio unaishi naye hapa. Ushai kuona mimi nimeleta ndugu au mzazi wangu amekuja hapa au unafikiri mimi sina wazazi?
Hivi nyie mabinti wa mjini ndivyo mlivyo na tabia mbovu? Kwanza umefika hapa hata salamu hujaniamkia. Umefika tu unapayuka. Huyu ni nani? Unamaanisha nini? Yaani kwenye nyumba ya mwanangu unanipangia tena nije saa ngapi, nije kuishi lini? Hivi unajielewa kweli? Eh? Hili ndo tatizo la kuoa wanawake wa mjini mwanangu. Mimi nilikwambia umuoe yule Amina kule kijijini. Ungekuwa unaishi maisha mazuri kabisa. Ona huyu mwanamke. Binti, jiheshimu. Mimi ni mkweo.
Mama usiongee sana.
Haya. Wewe unapandisha sauti kama nani? Yaani unanipandishia mimi sauti kama nani? Eh?
Mimi ni mkweo.
Mimi ni mkweo. Hivi unajielewa wewe mama? Eh? Nisikilize nikwambie wewe mama. Mwanao humu ndani hajui bei ya tofali, hajui bei ya nondo, hajui bei ya magri, yaani chochote unachokiona humu ndani hajui bei yake. Unanielewa? Kwa hiyo naomba usinipandishie sauti. Sijui unanielewa? Hata hizo nguo alizovaa hizo. Muulize hiyo suruali bei gani? Akikujibu mimi niko hapa.
Yaani unasikia nini mke wangu bana? Tusifike mbali basi. Angalau atakaye basi usiku mmoja tu afu kesho nitampeleka nyumbani.
Sitaki. Upo. Toka umeingia humu ndani, toka tumeanza kuishi mimi na wewe. Ushai kuona ndugu yangu amekuja? Ushai kuona mzazi wangu amekuja? Sitaki kwa sababu nahitaji kukaa na wewe, kurelax na wewe. Sitaki stress. Umenielewa? Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, akusanye vilago vyake, achanganye mbalinga zake, atoke.
Yaani angelala tu kesho sasa, kesho sitampeleka.
We Steve. Umenisahau eh?